Baada ya ile mnaloliona hadharani kwamba mmeona fight, mmeona na kila kitu, huwaga sio mwisho wetu sisi, kwa sababu mwisho wetu unaendelea mpaka wiki moja baada ya fight. Kuna swala la kuangalia mabondia kama wana manunguniko, kuna swala yani evaluation kwa ujumla. Kwa hiyo hii hapa tulipo ni pamoja, ni sehemu ya hiyo evaluation kwamba sisi tumeweka mkakati kabisa tukishirikiana na Robi One, na nadhani tuna mkataba nao, tulikaa kwa pamoja kwa sababu kwa nini tulimchagua Robi One? Tumeona ni mtu ambaye ana ule uhalisia, hayupo katika kutangaza biashara yake tu, lakini kwanza ana passion ya mchezo wenyewe husika, lakini vile vile anamaanisha anachokisema. Kwa hiyo huu ni mtu ambaye kiukweli kwenye watu wa TPBRC, watu wa BMT, kwenye hii industry ya ngumi wanatakiwa waangalie namna gani ya kuendelea kumshikilia. Ni watu wachache, inawezekana hawapo, sina uhakika kwa sababu mimi sio mwenyeji sana, lakini ni miongoni mwa watu wachache ambao wanasupport. Robi One tumeenda naye mpaka Burigi Chato kwa ajili yeye yupo tayari kuangalia afya za mabondia tu, ametuma doctors wake na kila kitu. Tumekuja naye Mwanza, Dar es Salaam tena vile vile. Kwa hiyo tumekuwa na makubaliano fulani ya kuhusu boxers kwamba kabla ya fight tubadilishe maisha ya mazoea. Lazima kwenye hii industry ya ngumi tuwe na innovation. Bila kuwa na innovation tutakaa pale pale tulipo na tutabaki ni historia. Kuna wengine watasema sisi ndio wenye ngumi zetu, lakini lazima tuweke innovation ili kuihaya hii industry. Kwa hiyo katika innovation, miongoni mwa vitu tulivyoviongeza, kwanza ni utalii, lakini cha pili kutoa treatment kwa mabondia kwamba wao ni mastaa tayari, mpaka mtu anakaa pale na yeye afikirie. Mpaka sasa hivi huwezi amini, sidhani kama kuna mabondia wana bima. Kwa hiyo na hiki nalo tunaliangalia future, kwa sababu tuna short and long term goal, tutaangalia tunafanyaje kuhusu mpaka bima kabisa, kwa sababu hawa watu bila kuwatengenezea mazingira, hawa ndio wale baadaye wanakuja kuwa na shida. Brother, ulinipa fight, sasa hivi angalia mkono umevunjika, sina familia yangu na nini. Lakini ukimwekea bima hatauza kitu chake kutibiwa. Though mkataba unasema baada ya fight utajua mwenyewe, hata ukifa ukifanyaje utajua mwenyewe. Mkataba uko hivyo, uko wazi kabisa. Ni issue ambayo sio nzuri sana na hiki wangekiangalia. Na sidhani kama ni kitu kizuri, ila nadhani wazo mabadiliko yoyote yanakuwaga ni machungu. TPBRC wangeangalia hata kama kuna ulazima kwa sababu ya kulinda hii industry, pawe na kakipengele fulani hivi kwamba baada ya fight boxers wafanyiwe check up ili kuangalia hali zao.
Baada ya fight boxer wafanyiwe check up. Ni kwa mara ya kwanza ili tukio linatokea. Na nyinyi hii ni episode 2, ni kwa maana kwa mara ya pili mnakuja kuandaa fight kubwa. Ni nini kinachoendelea kuwasukuma hivi? Kama nimekunukuu vizuri, tunasema mnaangalia mpaka kwenye utaratibu za bima ya afya. Ni nini kinachowasukuma kufanya hivi, ama ni faida kubwa mnaoipata kwenye boxing?
Nikikwambia tuseme hata hatujawahi kupata faida. Kwanza passion, nadhani umekuwa mnanioji mara kwa mara. Kwanza passion. Lakini chochote unachotaka, ng'ombe yoyote ambaye unataka baadaye uje mkamue maziwa, kabla hajakuwa lazima umnyoshe maziwa, umlishe majani. Kwa hiyo sisi hapa tupo katika hatua za kuwekeza. Hii ni swala la uwekezaji. Tukishamaliza kuwekeza, automatic tutakuja kupata tunachokitaka. Kitakuja tu kwa haraka zake, kwa sababu boxers akiwa professional atatoka ataenda atapigana nje. Akipigana nje, kama umeandaa promotion wewe, umefanya matchmaking wewe na kila kitu umemtafutia, utapata kile unachokipata. Kiukweli kwa Tanzania, amini usiamini, wanaojikongoja ni Azam, wanasaidia kwa kiasi kikubwa, lakini bado hawakidhi ile haja ambayo inatakiwa katika faida ya kibiashara. Kwa hiyo wengi, hata ukiuliza mapromota ambao tofauti na mimi, wengi wakimaliza hapo, na ndio wakati mwingine mnaonaga kinakujaga kitu, kazulumiwa, bondia kazulumiwa, kafanya nini, behind the scene kuna kazi kubwa, kuna mtifiano mkubwa unafanyikaga huku mpaka kuja kuona pambano linafanyika kweli.
Mmewaleta hapa kwa kushirikiana na Robi One Farmers. Kuna wadau wengine wanatamani kujua mmewezaje kufanya hivi.
Ni rahisi tu, ukiwa na nia njia ipo. Kwa hiyo ni swala tu, kwa sababu hospitali zipo, wagonjwa, I mean maboxers ambao ndio walengwa wapo. Kwa hiyo ukiamua tu ni kuweka fungu kwa ajili ya swala hilo, basi inawezekana. Kwa hiyo ni swala la uelewa na passion. Ukimfuata mtu mwingine, wapo wengi wenye pesa, lakini hawezi wakafanya hivyo kwa sababu wanafikiria kile kinachoingia tu, sio kinachotoka. Lakini tukubali tukatae, kama tunataka kuua boxing industry, tutakuwa na vichaa wengi, kwa sababu tusije tukawa tunajaza matumaini ya watu ambao ni washabiki. What if after 10 years unategemea ubongo ushapigwa ngumi nyingi alafu hauna check up, utakuwaje? Kwa hiyo tutatengeneza industry, watu watafurahi, ngumi zimepiganwa na nini, lakini tutatengeneza vichawa baadaye wengi, kwa sababu hatufanyi check up, watu washapigwa ngumi za vichwa wengi. Kimwisho wa siku baada ya fight umeretire, kwa hiyo unajisikiaje wewe kama HB Promoters, mkurugenzi umekaa pembeni, ulipiganisha Fadhili Majiha akashinda, Na wewe ukapata mileage maybe, ukapata brand yako ikakua, lakini yule aliyeshinda pale unamwona anatembea kaa zuzu, unajisikiaje? Si kama laana hiyo. Kwa hiyo sisi hatutaki hicho kitu. Tunajaribu kufanya hivi.
Mimi nadhani tuna mengi sana ya kuzungumza na Baraka. Nitakutafutia muda maalum nimuite kwetu tuzungumze naye, atupe experience yake kubwa hii. Tuzungumze mambo mengi yanayohusiana na mchezo wa boxing. Anaonekana na vitu vingi sana vinavyohusiana na boxing kwa sababu alisema kabla hawajaingia walifanya research kujua nini kinachohitajika na mchezo unahitaji nini. Baraka, mimi na wewe tutapata nafasi ya kuzungumza na kuwalisha Watanzania nini wanachotakiwa kukipata. Mimi nachotamani kujua kwa kwako, kwa mwishoni tu kwa kumalizia, wito wako kwa mapromota wengine na wadau wengine wa ngumi juu ya hili swala la kuwapima mabondia.
Mimi ndio maana mwanzo nitanguliza nikasema kama inawezekana iwekwe katika vipengele vya mkataba kwa ajili ya kuwasaidia mabondia. Na future tunavyoenda kwa ajili ya kuwasaidia mabondia, hata kama itashindikana hivi, basi walazimishe mabondia wawe na bima. Ili hata ikitokea, kwa sababu mikataba yetu sisi inatulinda kiukweli, inatulinda. Unaambiwa baada ya fight, na wao wenyewe wako willing kabisa. Fight ikiisha, wakishuka pale wanalipwa hela zao. Wakishalipwa hela zao mmemalizana. Unajua anaenda kuzitumia vipi, wakati anafanya mazoezi alikuwa anaishi vipi? Inawezekana hela imeisha. Kwa hiyo nadhani aidha TPBRC aidha BMT, yoyote ambaye ana nafasi, kwa sababu mwisho wa siku hii ni soko huria, wanaweza kaweka kipengele kwa ajili ya kuwalinda hawa mastaa wetu, hawa ambao wanaletea sifa nchi, kama unavyomwona Majiha. Hii ni icon, hii ni dhahabu ya nchi sasa, kwa sababu mkanda umepigana mara ya kwanza Tanzania, Afrika nzima hujawahi kupigana, na yeye kauchukua, ndio bondia wa kwanza. Alafu uwezi ukamwacha anaelea hivi hivi. Kwa jaribu kufikiria kwamba aidha kama sio kwa hiari, basi hata kwa kulazimisha kimkataba, mabondia baadaye wawe na bima. Au ikishindikana basi iwekwe utaratibu kama huu ambao ni wa kilazima kwa promoters wengine apart of me. Mimi nilishaamua sisubiri sheria. Sisi HB tumeamua kwa ujumla wetu. Hatusubiri kwamba sheria ituongoze kwa sababu ni passion. Ila ikiwezekana hata kwa mapromota wengine paweko kama msukumo fulani kwamba ili kuwalinda hawa hiki kizazi kisiishe, basi kila baada ya muda, baada ya fight wao wanapelekwa sehemu.
Hapa tuko na madaktari na mkurugenzi mtendaji kwenye hospitali ambao watatuambia tukio hili limekuwaje na ni nini kinaendelea. Nikwambie tu jambo ni moja ambalo unatakiwa kufanya, usiache kusubscribe, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa Robi One TV. Pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Robi One TV. Mkurugenzi, habari yako?
Nzuri kabisa bosi.
Safi, wanakufahamu kwa jina gani?
Naitwa Joshua Mwandu, ni mkurugenzi mtendaji wa hiki kituo Giraffe Dispensary kinachopatikana hapa Salasala.
Kwa mara ya kwanza ili tukio linatokea Tanzania, mabondia wanamaliza kupigana, wanakuja kupimwa. Kwamba nyinyi mlipopokea taarifa hii kwamba mabondia watakuja kupimwa kwenu, nini ambacho mlikuwa mmejiandaa nacho?
Sisi tulikuwa tumeshajiandaa kwa sababu tunajua mchezo wao ni unatumia nguvu, wanapigana, kwa hiyo wanatumia impact kubwa. Kuna wengine wanapigwa kichwani, wengine wanaumia anapompiga mwenzake ngumi nzito, kwa hiyo kuna maumivu ambayo wanayapata, na kuna wengine wanaweza kuvunjika mpaka hata viungo. Kwa maana hiyo sisi tulivyoambiwa wanakuja, basi na sisi tumeshajipanga kwa kila sekta.
Hao mabondia waliokuja hapa ni mabondia wakubwa kabisa nchini, kwa maana tunamzungumzia Stumai Muki na Fadhili Majiha, ni mabondia wakubwa sana kwenye nchi na wamepigania ubingwa mkubwa. Nyinyi kama Giraffe Dispensary, ipi fahari yenu kuwapokea watu kama hawa kwenye hospitali yenu?
Tumejisikia fahari kubwa kwa sababu Robi One na mfadhili mwenzake kwa kutuamini kwamba tuna vifaa vya kutosha kwa ajili ya vipimo, lakini pia tuna madaktari wazuri ambao wamebobea kwa kila sekta.
Daktari, turudi kwako. Wewe ndio umeongoza zoezi la kuwapima hawa mabondia. Kwa mara ya kwanza unafanya kazi ya kuwapima hawa mabondia ama ulishafanya hivi hapo nyuma?
Ni mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza nini unachoweza kuzungumza kwenye hili?
Nasema wamefanya vizuri sana kuja kupima, kwa sababu kabla ya kufanya pambano inabidi wacheki afya zao ili wakiingia ulingoni wakiwa imara afya zao. Na pia wakishafanya pambano ni vizuri tena kurudi kucheki afya zao, kama watakuwa wamepata infection yoyote, wameumia, inakuwa ni vizuri. Tunashukuru sana wote ambao mnawaongoza, kweli mmaleta wameweza kucheki afya zao, wakirudi na majibu wanajua kabisa pengine sina tatizo, wanakuwa na mudi tena ya kuendelea.
Mabondia waliopigana hapa ni mabondia waliokuja ni mabondia wakubwa sana. Hapa tunamzungumzia Stumai Muki na Fadhili Majiha. Saa nyingine ulikuwa unawaona tu kwenye TV. Kwa mara ya kwanza mkurugenzi anakuambia wewe ndio utawahudumia hawa. Ni nini kilikuwa kichwani mwako ama ipi ilikuwa fahari yako?
Nimejisikia fahari sana. Nawakaribisha tena na tena, siku nyingine wasisite.
Wewe ni mfuatiliaji wa mchezo wa ngumi?
Kidogo.
Kidogo. Ni bondia gani ambaye unamkubali?
Ibrahim Class.
Ibrahim Class ambaye alikuwa awepo hapa lakini kwa bahati mbaya amepata changamoto nyingine.
Okay, Ibrahim.
Neno lako kwa wadau wa ngumi, neno lako kwa watu ambao wanaandaa hii michezo kwa ajili ya hili lililofanyika leo.
Nasema waendelee, tuendelee, mashabiki tuendelee kwa support pia, na wale wote wanaoandaa wasichoke, wanaitangaza Tanzania.
Mkurugenzi, tukirudi kwako kwenye kumalizia, neno lako sasa kwa wadau na mashabiki na waandaaji wa ngumi kutokana na hiki kilichotokea leo.
Mimi ushauri wangu mkubwa, kwanza hawa Robiwani na mwenzake wamefanya kitu kizuri ambacho wamekianzisha. Naomba kiendelee kuigwa kwa mapromota wote pamoja na wadau wote, na mashabiki pia waendelee kusapoti ngumi, na serikali pia ijaribu kuangalia kama inavyoangalia kwenye mipira ya mguu. Alafu kucheki afya ni jambo jema sana, na bahati nzuri huyu Robiwani sio mara ya kwanza, ingawa hakuwa mabondia, lakini alituletea wasanii mbalimbali ambao pia tulikuja kucheki afya zao na wote wako vizuri.
Naam, hayo ni maneno kutoka kwa mkurugenzi. Mimi nikwambie tu msingi wa kwako wewe ni afya, na ndio maana mabondia walivyomaliza kupigana wamekuja hapa kucheki afya zao. Sisi kama Robi One Pharmacy tunakwambia jambo ni moja tu ambalo unatakiwa kufanya, kufika kwenye pharmacy zetu kwa ajili ya kupata ushauri wa kitabibu, kwa maana ile iliyopo mtaa wa Nyamwezi na Kipata Kariakoo, lakini kuna pharmacy nyingine iko mtaa wa Msimbazi, kwa maana opposite na sheria Big Bone. Wakazi wa Gongo la Mboto, kituo kipya unaipata pharmacy ya Robi One Pharmacy. Lakini ukiachana na hayo, subscribe, share na comment Robi One TV. Mimi ni Abu Ramadhani ambaye nilikuwa nakuongozea hili gurudumu. Nyuma ya kamera yupo John mwanangu Madevu.